Nakaa pale nasubiri mtu mpaka aje, bwana ardhi, najua na shamba langu. Je, mipango hii wakurugenzi ni wataki. Fahamuni mipango kazi ya idara za ardhi. Wanafanya nini kila siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi 6, kwa mwaka. Hii lazima mpate mipango kazi na muifuatilie. Sasa tunaona kabisa, tutakuwa tunaona watu wako busy, lakini ukiwaambia wamefanya kazi gani haionekani. Wanasubiri program. Hatuwezi kuendesha serikali kwa program. Serikali iko pale ina majukumu yake ya kufanya kwenye idara, kila idara ina majukumu yake ya kufanya. Na ndio maana kuna hela kidogo kidogo huwa zinapatikana, OC zinapatikana, zina kazi ya kufanya. Lakini wakurugenzi lazima muangalie sasa namna ya kuziwezesha pia hizi idara kidogo kidogo zifanye kazi zake. Kuna vitu vinavyoweza kufanyika. Haiwezekani tusubiri program tu hapa. Tusiwe watu wa kufanya kazi kwa kusukuma na program. Tuweni watu watumishi wa umma kufanya kazi kulingana na mipango kazi tuliyojiwekea. Na baada ya hapo, kwa kweli watumishi hao sasa watumike kikamilifu katika kutekeleza kazi, sio za programu tena, kazi za usimamizi na upimaji wa ardhi katika kila halmashauri. Lakini pia kwa upande wa Malinyi tumesema kuna hati ambazo hazijatolewa, na tumesema sasa kwamba hati zote ambazo hazijakamilika zikamilishwe, taratibu zote, na zigawiwe kwa wahusika kabla au ifikapo mwisho wa mwezi wa 12 huu mwaka huu 2020.
Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea huu mradi, na ni imani yetu kwamba mabenki yataendelea kuwakopesha pia wengine watakaoenda kuomba mkopo benki kupitia hizi CSROs.
Naitwa Rogata Okota, ni mmoja wa kina mama kwa niaba, ninaongea kwa niaba ya kina mama ambao tuliopata hati miliki hii ya mashamba ya asili ya mila. Maana kwamba hii hati inatuwezesha kwamba tupate mikopo, na mikopo hii tulikuwa napata kwenye vikundi. Sasa naomba serikali hati miliki hii tupate ya kila mtu mmoja mmoja binafsi yake kwa kuilinda hati yake. Hivyo basi tunafurahia sana mikopo takapokuwa tumeipata ituwezeshe katika ujasiriamali mdogo mdogo.